Yes, Malkia na karibu sana Malkia Foods. Leo tunatengeneza Subway sandwich bread ambayo unaweza kutumia kama sandwich lakini pia kama mkate wa kula tu nyumbani. Kama ni mara yako ya kwanza unakuja mahali hapa, karibu sana na kupenda, please usisahau kusubscribe kwa sababu kila siku tuna recipe mpya. Kama ni mara nyingine, you know you are my bestie and I love you so much. So kwenye bakuli yetu tutaweka maji ya vuguvugu vikombe viwili, alafu tutaweka hamira pakti nzima, yani moja au kijiko kimoja cha chakula. Tutaweka sukari vijiko vinne, alafu tutakoroga. Tutaiacha kwa dakika 5 tu iumuke. Uzuri wa kufanya hivi ni kujua kama hamira yako iko active au la. Baada ya dakika 5 utaona hamira yako imeform mabuje kama juu hivi, unajua iko tayari. Na sasa tutaendelea kwa kuweka unga vikombe 4.5, alafu tutaongeza na chumvi kiasi kwa sababu ni muhimu kumix na ile sukari upate flavor fulani nzuri. Ongeza na yai moja. Yai ni totally optional, so kama utumii yai sio lazima, unaweza ukaskip au kama hauna pia. Utachanganya na kamwiko tu kadogo, sio lazima, unaweza kutumia mkono ukachanganya vizuri kabisa, alafu mpaka ikashikana vizuri kabla ya kuendelea kukanda kwa mkono. Sasa tutaendelea kukanda unga wetu kwa mkono ili ukandike vizuri kabisa, hakikisha umeshikana. So utakuwa unafanya kama mimi. Nadhani kila mtu anajua namna ya kukanda unga vizuri kwa mkono. So hakikisha umechanganyikana, unga wote umechotoka kwa chini na umeshikana. Na ukishaona uko kama hivi, tutanyunyizia mafuta kidogo ya kula, mafuta yoyote tu, lakini pia unaweza ukatumia Prestige ama bata, na ukaendelea sasa kukanda vizuri mpaka uhakikisha umekuwa mlaini. Mimi nitahamishia chini kwa ajili ya urahisi wa kukanda vizuri kabisa na nitaendelea kukanda. Baada ya kukanda vizuri, utatengeneza donge zuri kabisa kama hili unaloliona hapa. Alafu tutachukua ile bakuli ambayo tulikuwa tumeikandia mwanzo, tutanyunyizia mafuta kidogo kama unavyoona hapa, alafu tutapakaza vizuri na kisha tutaweka lile donge letu, tuliache liumuke at least kwa dakika 45 mpaka lisali moja. Baada ya lisali moja, donge letu litakuwa limeumuka, limekuwa mara mbili. Tutatoa hewa na tukishatoa kwenye bakuli tutaligawa mara nne, yani kupata madonge manne yanayolingana. Na unaweza kutumia kisu ama pizza cutter ama scraper, yoyote tu itakusaidia kukata vizuri. Alafu tengeneza madonge manne yanayolingana kama haya unayoona hapa. Baada ya hapo utaacha madonge yakae kwa dakika 10 nyingine, na nadhani baada ya dakika 10 unaona yameumuka tena kiasi, na utachukua donge moja utafanya kama mimi ninavyofanya. Unaweza ukatumia pia rolling pin ama msukumio ukasukuma kama chapati, lakini chapati nzito. Mimi napenda kutumia mikono ili nipate ule uzito ninaotaka. Huku mwishoni utahakikisha ni pembamba zaidi na utakuwa unasukuma kama hivyo unavyoona. Huku tunafanya pembamba ili pawe sehemu ya kufungia. Sijui kama umeelewa. Ukishafunga kama hivyo, unakisha unashikilia kule pale mwishoni ambako umefunga, unazishikilia kabisa ili inapokuja kubeki isiachane. Kwa hiyo ni muhimu sana. Alafu huku ambako umefunga ndo patakuwa pako chini, huku pengine patakuwa pako juu. Kisha utaweka kwenye tray yako na utaendelea kufanya hivyo kwa madonge yote mpaka umalize. Unaweza ukatumia baking paper kuweka hivi ama kupaka bata au mafuta kwenye tray yako. Zipange hapo na uziache tena kwa dakika 15 na utaona zimeumuka tena kama hivi. Zikiumuka vizuri, sasa chukua egg wash. Egg wash unapasua yai moja kwenye chombo chako, afu unaweka maji vijiko viwili na unachanganya vizuri. Hiyo ndio inakuwa egg wash. Nia ya kupaka egg wash ni ile mikate yako itoke na rangi nzuri ya golden brown. Sasa kama tunavyojua Subway sandwich bread lazima iwege na vimpasuo kama hivyo. Kwa hiyo tutatumia kisu kuweka vimpasuo kama unavyoona mimi ninafanya kwa mikate yako yote.
Baada ya hapo tutabeki kwa moto wa 180 kwa dakika 15. Nilipitiwa kidogo ndio maana unaona yangu kuna mingine imeanza kuzidi ubrown lakini haikuungua. Ukitoa tu jikoni hakikisha unapaka bata ama Prestige ama tu mafuta ya kupikia kidogo tu, hakikisha hayana harufu ili ziendelee kuwa laini na soft vizuri. Mpaka hapa mkate wetu uko tayari. Jamani, huu mkate unaweza ukaula tu kama ulivyo, ni mtamu sana, lakini ukatengeneza kama sandwich na mkaenjoy. Natumaini utafurahia. Usisahau kunipa feedback na kusubscribe. Bye bye.